Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Imba hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo moyo wa shukurani kwa Mungu kusimama hapa mbele yenu siku ya leo. Naleta shukurani zangu pia kwa baba mchungaji, baraza la wazee ambao walikubali tusimame juu ya madhabahu haya. Nashukuru Mungu. Kwa majina ni Evangelist John Fumba Zorobabel. Niko ndugu yenu kutoka kwa 8ème CEPAC Siloamu. Nafanya huduma pale. Nimeoa na mke mmoja ambaye tumeoneshwa tayari na Mungu amenijalia na watoto wawili. Amen. Tusome neno la Mungu. Tasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wake wa 14. Media itatusukumia andiko hii ya Mwanzo 22 mstari wake wa 14. Mwanzo 22 mstari wake wa 14, na pia nitasoma Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 9. Naanzia basi kwa hiyo Wafilipi. Biblia inasema hivi: na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu katika Kristo Yesu. Amen. Mathayo sura yake ya 6 31 33 inasema, msisumbuke mkisema tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini, kwa kuwa Baba yetu aliye mbinguni anajua kwamba mnahitaji haya yote. Amen. Sijui kama andiko imefika au nitaisoma kwa sababu nina Biblia ya Kifaransa hapa. Nasema Mwanzo sura yake ya 22 mstari wake wa 14. Tusaidie kwa usoma.
Tunasoma Mwanzo 22:14, nasoma katika jina la Yesu. Abraham akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana ataipatia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo ambayo nataka tuongee asubuhi ya leo inasema akiba ya Mungu kwa ajili ya kupaa kwa baraka. La provision de Dieu pour un envol glorieux kwa Kifaransa. Wakati tunasema akiba ya Mungu, tunamaanisha kitu ambacho Mungu anakiweka mbele ya wakati kwa ajili ya wale ambao anataka awaone wanapanda mbele. Akiba ni kitu ambacho mtu anakiandaa kwa ajili ya kusaidiwa kwa mahitaji ambayo atakuwa nayo haja kesho. Wakati tunasema katika nyumba yetu tunafanya akiba, naweza kuwa na salari ya $100, ninakula $80, ninatia pembeni $20 na ninasema hii $20 inaweza nisaidia kesho. Akiba ni kitu muhimu ambacho watu ambao hawaweki akiba kesho wanaweza kosa matumaini. Kuna mtu aseme amen. Mungu hawezi akamtuma mtu akafanya mtu apande kama hakuandaa akiba kwa ajili ya huyo mtu, kwa ajili ya kile ambacho atakifanya. Kila pahali ambapo Mungu atakutuma, Atahakikisha ameandaa mambo muhimu ambayo yatakuwa muhimu kwako mahali ambapo utafika, ili wakati utakutana na matatizo uwe na nguvu ya kuzizima, kwa sababu kuna kile ambacho Mungu alikituma kabla yako kikakutangulia. Kuna mtu aseme amen. Daudi anaongea anasema ndani ya Zaburi ya 23 mstari wa 6 anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, na nitakaa nyumbani mwa Bwana. Wema na fadhili ni akiba ambazo Mungu alizipatia mtumishi wake Daudi. Pahali pote ambapo alienda, mambo haya mawili yalikataa kumwacha, kwa sababu Mungu alijua challenge ambazo atapita ndani yake. Halafu katika kuandaa mumujibesiere yake, mukese yake, akasema Daudi atakuwa na haja ya wema na fadhili. Halafu wema na fadhili hazitamwacha, kwa sababu zikamwacha adui zake watamwangamiza. Hujasema amena ya bien. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu anamuita Abraham na anamwambia asubuhi moya, wende unitolee sadaka, unipe mwana wako wa pekee, yule ambaye unampenda sana. Abraham hakusita moyoni mwake, akakamata Isaka akapanda kwenye mlima. Na wakati walifika njiani, Isaka akamuuliza Bwana, ninaona kuni, ninaona kisu, ninaona moto, lakini mbona sijaona kondoo wa kutoa sadaka? Abrahamu akamjibia akasema, Bwana ambaye ninamjua atajipatia. Bwana ambaye ninamjua ameandaa tayari. Bwana ambaye ninamjua hata kama sijaona, ninajua ya kwamba kule kuna kitu ambacho amekiandaa. Abrahamu wakati anaongea maneno haya alikuwa na experience za mingi na Mungu. Aligundua huyu Mungu ambaye anaita Jehova Jireh, siku moja alimwambiaka, toka ndani ya nyumba ya baba yako, toka ndani ya nchi yako, uende mahali ambapo nitakuonesha. Na nikatii. Wakati nilienda sijui ninaenda wapi, sijui vitakuwaje. Me wakati niliendaka, huyu Mungu hakuniachaka mahali ambapo niliendaka. Na anamwambia mtoto yake, ninajua ya kwamba Mungu ambaye tunaenda ako leo anaitwa Jehova Jireh, Jehova Jireh, ambaye anajipatiaka yeye mwenyewe, ambaye anaandaaka kabla mambo hayajakuwa. Na mtu aseme amen. Abrahamu anajua siku moja Mungu anamwambia toka uende, na akaenda akaacha vyote akamfuata ule Mungu. Na wakati alienda naye alikuwa ajue anaenda wapi, lakini ule Mungu ambaye anaandaaka vitu kabla alikuwa amemtangulia mahali ambapo alienda. Wakati Mungu anatuambia tupande tuendelee kama tai, hakuna akiba ambayo anaiweka kwetu ili wakati tutakuwa angani tusivasie, wakati tutakuwa angani tusiangushwe, wakati tutakuwa angani tusizagae zagae, wakati tutakuwa angani tubakie na tumaintenir envol yetu. Ukapanda bila akiba utaanguka vibaya. Avyo wakati inapanda inapandaka na inajua kitu ya kwanza, nitafanya ere ngapi ya vol, niko naenda wapi. Sa inatia carburant, inatia carburant par rapport na nombre de vol itafanya, na inaongeza kabonis kenye banaitaka on ne sait jamais. Na Mungu wakati anatuumba, wakati anatuita kudunia, kabla hajafanya yoyote, anaandaa akiba kwa ajili ya maisha yetu, anaandaa akiba kwa ajili ya neema yetu. Ndio maana alimwambia Yeremia, kabla haujaingia tumboni mwa mama yako nilikujua, nilikutakasa na nikakufanya uwe nabii. Akiba ya unabii haikumkuta Yeremia kudunia, ilianza kabla hajatoka tumboni mwa mama yake. Nitafuta kutangazia asubuhi ya leo, hata kama haujaona lolote, jua ya kwamba kuna akiba ya Bwana ambayo inakuchunga mahali ambapo anataka ufike. Na mtu aseme amen. Haleluya, watoto ya Mungu. La provision De Dieu. Na Abrahamu anamuita Jehova Jireh. Batoto yote ya Abrahamu bakaelewa Mungu wa baba yao anaitwa Jehova Jireh, l'Eternel qui pourvoit. Siku moja Mungu anaambia Isaka mtoto wa Abrahamu, toka hapa uende Gerari. Wakati anafika Gerari, mu Genèse chapitre 6, chapitre 26, anafika mu Gerari, anakuta njala inayala Gerari. Batu yote biko nakimbia Gerari, banasema hatutabakia hapa, tutakufia hapa. Biblia inasema naye akakamata projet, akasema na mie nitatoka Gerari. Usiku Mungu anamlamkia katika ndoto, anamwambia wewe hautatoka hapa, wewe hautaenda fasi, kwa sababu nimeweka akiba yangu hapa kwako, nimeweka neema yangu hapa kwako, na hapa nitakubariki. Mungu hata kutosha ukufikishe Gerari kama hakuhakikishi ya kwamba yote ambayo utakuwa nayo haja utaikuta Gerari. Haujasema amena ya bia. Tuliwakuta watu katika Biblia kina Naomi ambao walitoka Bethlehemu wakakimbilia Moabu, wakazania kule kuna provision, kumbe ukakimbia hata kwenye kuko témoignage ya bien. Kama hakuna provision yako utalia kwenye wengine wanacheka, lakini kama kuko provision yako hata wengine wanalia, wewe utabakia unacheka, kwa sababu Bwana aliweka akiba yake kwako pale. Haleluya, haleluya. Akiba yake kwake. Biblia iko inasema ya kwamba Esaïe chapitre 46 verset 10 aseme Bwana anatangaza mwisho mwanzoni na anatangaza kabla kitu hakijaanza. Tunasemaka l'Éternel il est l'alpha et l'oméga, mais en réalité il est d'abord oméga, baadaye anakuwa alpha, kwa sababu Mungu anamalizaka kwanza jambo kabla hajazianza, ili kwamba ahakikishe ya kwamba kile ambacho anatafuta anza kitafaulu. Kama anaelewa hakitafaulu, kwa sababu alifika mwisho akaona kimefaulu, halafu anarudia anakuya kianza. Kama akaona hakitafaulu, ina maana ya kwamba hata kianza. Ndio maana nitafuta kuambia, hata kama uko unaona maisha yake, kama Bwana alitaka uanze, ina maana ya kwamba yeye pekee atakufikisha mahali ambapo anataka ufike. Na mtu aseme amen. Na mtu aseme amen. Kama Mungu aliitika uanze 2026 na akaitika na 2025 na akaitika, ni kwa sababu aliingia mu 2025 akafika mpaka le 31 Desembre, akaona mambo yote ametengeneza tambarare, halafu akakwambia unaweza kuya, nimeshamaliza vitu yote, unaweza kuya, nimeshamaliza vitu yote, parce que notre Dieu est un Dieu qui pourvoit. Na mtu aseme amen. Ni Mungu ambaye anatengeneza akiba. Wimbo wa wokovu ambao baba alitupatia wakati alianza ilikuwa baraka sana. Anasema uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangala kwa rehema zake. Kila mwenye anaishi Goma anajua maana ya kitu wanaita akiba ya Mungu, la provision de Dieu. Tuko le 20, le 23 décembre, madame iko na mimba ya pata hapa, iko deja mu hopital. Tunasikia tuko hopital na tuko nasikia mabombe ziko pembeni ya hopital. Boga inayala memia haikukuwa kwanza boga ya mimba, ilikuwa nasema sie bakaskadere vitakuwa ye. Vitakuwa ye. On n'a pas un salaire, on n'a pas un début, hatuna mwanzo na hatuna mwisho, hatuna kwenye tutaona. Niko najiuliza wakati vitaeklate vitakuwa ye. Lakini ndani ya moyo wangu kuna neno ambalo lilikuwa linapanda linasema Jaire iko, Jaire iko, Jire iko, na kama iko sitaogopa. Haleluya, haleluya. Niko naangalia entre facture ya hopital na stock yenye utatia munyumba, parce qu'on ne sait jamais. Sasa na facture kwanza uko najiuliza vitakuwa.
Aye, kisha kila mtu yuko anakimbia. Birere watu walisha yala hivi, kila mtu yuko anaingiza bunga, anaingiza makala. Wewe unaangalia mfuko uko na $10. Unasema hii $10 ndio ndauza bunga, ndauza makala, ndauza miogo, ndauza nini? Lakini mbingu nazo ziko na kuona, zinacheka zinasema, angalia ule kuna jiinquiete, angalia ule kuna lialia. Jaire iko, jire iko, na mpaka leo hakuna aliyelala njala, hakuna ambaye amefukuzwa, hakuna ambaye analialia. Kwa nini? Kabla vita haijakuja, Bwana aliandaa akiba. Haleluya. Nilikuwa najiuliza chakula itakuwa natoka wapi mvile ya Goma? Na uko nafika hospitali unaona binayala. Chapia Yesu makofi mazuri. Chapia Yesu makofi mazuri. Huyu mwanaume anatupa uhakika wakati mambo yote iko noir blanc, yeye anatuambia usiogope. Yeye anatuambia usifadhaike. Wakati mambo yote inakupatia raison zote za kudouter, yeye anasema kwa swali la bitakuwa ye uniachie mie. La provision de Dieu pour l'envol. Wakati Mungu anataka tupande naye, anaandaa provision. Wakati Mungu aliumba kila mtu, kila kitu kenye aliumba, aliandaa provision kwa ajili yake. Anaongea anasema ndani ya Matthieu chapitre 6 verset 30. Tazama, aseme maua ya kondeni kila asubuhi Bwana anaiangarishaka. Unaangalia fleur kila saa inapendeza, kila saa inangarangara, baimbaji wanaimba iko ngebu ngebu. Unajiuliza ni nani mwenye anaisafishaka? Mungu aliweka akiba ya propriete ya neema ndani ya maua. Na Yesu iko nasema kama maua Mungu anaishughulikiaka. Sasa wewe mwanadamu ambaye aliumba kwa sura yake, aliumba kwa mfano wake, wewe ambaye alikala akagunja mikono akaanza kutofula mavumbi, itakuwa anaongea anasema ndege wa angani, Mathayo chapitre 6 verset 2, hawapande wala hawavune, me kila asubuhi mama yake na ndege anaambia watoto yake, mimi naenda batafutia watoto yangu. Mama watoto wanamuuliza, mama unaenda wapi? Mbona tukwake na shamba? Mbona tukwake na vyote? Anawaambia kuna yule wanaita le pourvoyeur. Kabla sijaenda ameandaa yote kule. Sasa anaenda anarudia anawapatia. Asubuhi tena analamka anarudia anawapatia. Wakati una madhaifu, provision ya Mungu inasipleye. Na mtu aseme amen. Haleluya watoto ya Mungu. Haleluya watoto ya Mungu. Kuko watu hapa bebiko najiuliza, na masomo imeisha na nimemaliza. Na nililipa mafrais académique. Anajiuliza bilikuwa ukaanza fanya hesabu hautajipata. Hautajipata. Uko najiuliza ile parcelle yenye uko namalizisha vilikuwa kaye. No, haiko maswali yako. Le pourvoyeur alijiokipe na ile. Ile miwa yako yenye unauzishaka njo ile inaacha machafu yako inavimba mpaka watu wanaanza kukufitinia. Iko nagusa dawa, haiko dawa. Sema tu provision. Sema tu provision. La provision de Dieu. Hallelujah. Hallelujah. Mungu siku moja akaona gisi amekuima vya mingi akupatie basi tu afya. Njoo na waka tuko natembea huko tu na vimba vimba. Sasa nataita appel de fonds hapa, batu biko na kuangalia angalia. Banazania muko franga, hamuna kitu mule. Ni provision tu ya afya. Juu watu basimuzarao. Basi Mungu akuime na franga, Mungu akuime na vyote, na akuime na afya. Wanasema hapana maraba, acha nimpatie tu ile. Ayo peke itamsauve. Haleluya. Oh, papa anakuwa kama mchoyo, hana haiko mchoyo, hana njoo. Psaume chapitre 68 verset 6. Biblia inasema yeye ni baba wa yatima na mteteaji wa wajane. Baba ameenda, mama ameenda, Mbalabala. Watoto biko na quelques années, biko na miaka ya kidogo, na wanaanza jiuliza tutafanya namna gani? Kama Bwana aliruhusu baba aende, ina maana ya kwamba yeye mwenyewe atasimama kama baba. Kama aliruhusu mama aende, yeye atasimama kama mama. Kama aliruhusu kazi iende, yeye atasimama kama kazi. Kwa sababu yeye anaitwa le pourvoyeur, yule ambaye anakuwaka na akiba kabla tukio haijatokea. Hakuna kenye kinashtulaka Mungu. Mungu ashtukake na kitu. Oh, maraba hapa kwa Mungu naye ameshtuka. Yote anakuwaka na yua gisi vinafanya nini? Gisi vinapangiwa. Gisi vitaenda moja baada ya nini? Baada ya ingine. Kila mtu mwenye Mungu aliumba iko na siku yake. Kila mtu mwenye iko hapa chini ya jua, siku moja nyota yake itawaka. Siku moja nyota yako na wewe itawaka. Siku moja neema yako na wewe itasimama. Siku moja baraka yako na wewe itasimama. Kwa sababu le panier circule encore. Kitunga kikingali kinazunguruka. Kwa wale ambao iliwaka jana, wasizarau wengine, kwa sababu kesho nayo kuna akiba ya mwingine. Ya la provision des autres. Sasa naonaka watu wengine wanapata, mimi nasemaka manake tu na mimi. Haleluya. Ukaona mtu anabarikiwa ni unabii ya kwamba gala ya Mungu ikingali inayala. Ukaona rafiki yako anafanya mariage na wewe hauna hata na wayambo, jua ya kwamba hii inamaanisha kwamba na mia yangu iko, na mia yangu iko, na mia yangu iko. Kwa sababu alisema ya kwamba il renouvelle ses grâces chaque matin. Anafanya upya neema zake kila saa gani? Kila asubuhi. Neema yenye uliona asubuhi haiko ndio itakuwa ya midi. Yenye uliona midi haitakuwa ya 13h. Ndio maana unasema maraba ishaanza kwa 18h kwa sala utalala njala. Hapana. Meme mu dernière minute. Mu dernière minute. Ilichakuwa ma 21h. Huko naanza sema maraba vimekatala. Unasema maraba unalala. Unasikia tu kumulango kon kon kon. Unasema nani iko natusumbua? Hapana. C'est le pourvoyeur qui a amené. Ni ule mwana pourvoiraka ndio mwenye ametuma. Le pourvoyeur. Le pourvoyeur. Principe ya kwanza, ukweli wa kwanza, notre Dieu est un pourvoyeur. Mungu wetu ni Mungu wa maakiba. Mungu wetu ni Mungu wa akiba. Wakati muona uko unavuka barabara, sio unavuka tu barabara, unasikia nyuma yako baridi fiu. Unaangalia moto imepita, unaangalia gari na unajiuliza nimefika hapa? Ai, sema tu le pourvoyeur. Unajiuliza vimekuwa au yue na wewe umefika tu pale. Umeenda le pourvoyeur, yeye anatengeneza kama circonstance. Anatengeneza kama circonstance. Anatengeneza kama circonstance yenye ilikuwa mabaya anaitengeneza. Sasa sikia kitu hiki cha pili ni kwamba sababu tunakimbia na nini yetu ni kwamba le pourvoyeur, kila provision yetu inadependre na mission Mungu alitupatia. Provision yangu haitakuwa provision yako na yako haitakuwa yangu. Ndio maana tusipigane vita kubure, hautavipata. Unaweza nipiga vita juu nitoke fasi mena wewe hautapaikala kwa sababu hauna provision ya pale. Haleluya. Wakati Mungu aliumba manyama akapatia ngamia kubwa ya gorge yapata hapa, kwa sababu alijua ngamia itaishi ndani ya nini? Ndani ya desert. Mesa alikutana na kambuzi akakapatia tuka kidogo, paske ako kataishi pembeni ya mai. Kuna wale ambao watapita katika mazingira magumu kwa sababu Mungu anajua pale mbele watakuwa na haja ya perseverance. Na mtu aseme amen. Na mtu aseme amen. Unazaliwa mu madifficulté, me uko na hekima ya kuziharibia, kuzitengeneza hazo. Madifficulté me hekima kuitengeneza. Unajiuliza, juu ya nini niko mu hii circonstance? Kumbe Mungu anajua nini Nabali mwenye utakutana naye kule mbele.
Kama hauna moyo ya mkubwa utakimbia bunyumba mbio mbio. Njoo sio unakutana na kinabali yako kinaanza kukupiga makashamako, kinakupiga makashamako, unasema nishaona vya kushindia hivi. Haleluya. Hautaniintimidate na hivi, nishaona vya kushindia hivi. Halafu moyo unabakia salama mpaka kinabali après quelque temps kinasema niko najichokeshia bure. La provision. Mungu uko naambia Israeli, tazama niliwapitisha katika jangwa, nikawafanya muwe watumwa na nikafanya muwe wageni kwa watu, ili kwamba mpate kujua namna gani mtatunza wageni, kwa sababu mnajua uchungu ya kuwa mgeni. Na mtu aseme amen. Kuko watu hapa benye Mungu ataitika wazazi wakufe mbele ya wakati, ba comprendre douleur ya ba orphelin, ili kwamba wakati Mungu atababariki bajenge orphelinat. Sasa unaona katoto kiko kama ibobo, unasema hapana, vinaniluma. Mimi nilipitaka na mimi hapa, sitaweza. Franga yangu yote naitia mule, unasema mimi naipana. Kwa nini? Mungu alikuandaa kwa ile, c'est ta mission. Haleluya. Haleluya. Kama uko mhubiri, Mungu atakupa provision ya kuhubiri. Kama uko mwimbaji, atakupa provision ya uimbaji. Hapana mambo ya kufika kutuimbia hapa unasema msisikie sauti yangu. Hapana. Nyimbo ni sauti. Haleluya. Kama huyue imba, achia benye balipata provision ya nyimbo. Oh, mia banipatiake micro, bakupatie microphone uifanyishe nini? Hauna provision ya kitu, achia benye nakyo. Hauna provision ya huduma, achia benye nayo. Kama provision iko, vitu vinajibebaka avyo. Aigle haina besoin ya kuwekewa mikono juu ianze ruka. Ni ndani yake. Hata uiombee, hata usiombee, kwanza juu ni aigle itafanya nini? Usitafute kuigaiga vya Mungu ababiigake. Binajipandishaka vye. Twende haraka. Haleluya. Swali la kujiuliza, itatoka wapi? Itapitia kwa nani? Itakuya siku gani? Na vitakuwa aye? Ile uiachie Mungu. Mungu maraba, na mimi ndapataka parcelle ya emu salaire ya $100 vile havikuone. Kama alikuambia utajengaka utafanya nini? Basi utajengaka. Binaishia pale. Ukaangalia kumapato yako utajidécourager. Ukaangalia kuma connaissance zako utakuwa déçu. Mais uangalie kwa ule mwenye alipana promesse. À celui qui a donné la promesse. Ule ndio mwenye tunaangalia. Hallelujah. Hallelujah. Nilifika wakati mmoja vitu vinakuwa vigumu, nikajipatia tu ka principe moja, nikasema habiko grave. Habiko nini? Donc saa yenye mimi napigwa, mimi nanyokwa ma, mimi naangalia hakuna kitu. Mimi najiambia tu habiko grave. Habiko grave na mimi naendelea. Habiko grave. Na wewe uende na ile. Kuna mtu aseme amen. Haleluya. Unaona kishida kiapata hapa, unasema tu habiko. Habiko grave. Vile navyo mbao habiko grave, vikue gizi vitakuwa di. Kwa nini? Kwa sababu Kristo anasema ni nani ambaye kwa manunguniko yake anaweza akajiongezea siku moja au akagusa akaongeza na nywele moja kukichwa yake. Unungunike, usinungunike, hautabadilisha. Inabidi uchunge tu le pourvoyeur. Oh, ndio vile Mungu kama hii mwaka tusiolewe na mimi najibeba, jibebe. Wewe ujibebe kisi unapenda, me Mungu atabakia nani? Na haita Mungu abamuintimidake. Mungu abampatiake maultimatum.
Oh Mungu, mara mimi nakupatia ini semene. Mungu unampa ini semene. Ni mwenzako. Ni wa nyumba yenu. Wana ya Mungu alifanyaka mayele akajificha mbali yu tusimzoee. Ingelikuwa se Mungu kwake ni hapa kutrua pa yote. Si kama tunalamukiaka kwa asubuhi. Naambia sabiko ae na wewe uone hii situation. Haleluya. Me akajificha mbali. Saa moya unasema unafanya na jene, unakunguta na migulu, unamaliza hii semeni yako, hata ndoto, hata nini. Iko kimya. Kisha siku anapenda nyo anakuambia mwanangu, mwanangu. Sema kumbe alikuwa tu anasikia. Muda, wakati, njia, nani? Tubimwachie nani? Ukaanza kalkile, ukaanza hesabilia Mungu, utakuwa desi, utachoka mbio mbio. Ilikuwa problem ya Naamani. Naamani anamwambia, aseme nilikuwa mimi najua utanigusa, utaninyorosha, kisha mimi napona. Mimi unaniambia nini ninao mama ya uchafu? Akamwambia kama upendi binakuona. Haleluya. Meuponyaji yako kwa mwile mai ya uchafu ile. Eske kwetu hakuna mama Isabia? Weye balikwambia. Haleluya. Unawe mara ngapi? Mara saba. Haiko mara sisi virigile nefu. No. Akasema mara saba ni mara ngapi? Kama saba haienea hauyasafishwa. Mimi nadhani wale walimkazaka aingie mumai sana, ingia ya mara kwanza unaona hakuna hata kashajuma kamoya samahani, akasema hapana bapeti, kama tu mimi naingia moya ine na sione hata kashajuma mutaniua leo. Bambia papa walisema mara ngapi? Mara amefika kutano, anaangalia makuchi kingali na katika katika tu. Bali kwambia mara saba papa. Sali toka ya mara saba akasema kumbe ilikuwa tu kweli. Haiko formule yako ndio itaumba muujiza, lakini ni formule ya nani? Ya Mungu ya Mungu. Sikia hii kitu ya nne. Wakati ingine akiba ya Mungu itakukuta njiani. Akiba ya Mungu itafanya nini? Itakukuta njiani. Biblia inatuambia juu ya balepreux bakoma ine, bakoma 10. Mu Luc chapitre 17 verset 14. Banaambia Yesu, utusafishe. Yesu anabambia hakuna problem. Mwende mujioneshe hekaluni. Na Biblia inasema walipokuwa wakienda njiani wakagundua ya kwamba wamesafishwa. Kuna wengi ambao wanashindwa kuanza kuruka kwa sababu wanachunga wapate provision kumwanzo tu. Kuna wakati ingine provision itakukuta wapi? Katikati ya njia. Sitaoa ima siku vitu viko mubaya. Benye baliowaka na vitu abia kuwaka tu mzuri. Ukauliza bapapa hapa balioa mu 1960 watakwambia ile siku nilifanyaka hivi. Kupata ile mbuzi tatu nilibebaka kwao mama yako ilikuwaka hivi. Kuna mtu aseme amen. Hakuna wakati muda ilishaka kuwa ya mzuri. Muda yote inakuwaka tujuri ya mubaya. Wakati yote binawaka bigumu, lakini weye uende itakukuta njiani. Na mtu aseme amen. Wewe dada unatafuta uleo unaanza sema uko na ngapi mkonti? Uko na ngapi mkonti? Wewe na mkonti yako mko ngapi? Onjo vile mimi niko nachunga millionaire, millionaire. Wewe mwenye huna tena kinga, uko nachunga millionaire mkute wapi? Hauyafikaka tena ku hotel mo, hauya kunyaka tena secret ku hotel. Mtakutana naye wapi? Mubirere. Muburgadai humu, makartie humu. Haleluya. Wende na uweza ulio nao, Mungu atakukuta njiani. Kitu moya uhakikishe, eske niko na Mungu au sina Mungu? Eske muibi Mungu iko ndani au haiko? Ukahakikisha kama iko, mwende. Na mtu aseme amen. Kwa mingi wenye wanateseka miaka inazogea sana na iko anaomba Mungu, Mungu anamwambia nilikupatiaka ba mingi ukabakatala. Amen. Hakiba ya Mungu inaweza jirenouveler une fois deux fois, mais ukaizarau haitakuya mara tano. Haleluya. Kuko watu leo wenye biko nasema Mungu nikumbuke sasa na mie na kanyumba. Mungu anakuambia zenye nilikupatiaka zinatosha. Haukuzitumikishaka vilivyo. Kumbuka wakati Mungu anapatia Farao ndoto, na wakati anampatia ndoto Biblia inasema ya kwamba nani wakati anainterprete ndoto Moise, nani Joseph akamwambia hivi, aseme kutafika siku miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya nini?
Ya chakula. Sasa hii miaka 7 ya chakula itakuwa na correspondre mu mwaka moya ya njala. Na mtu aseme amen. Donc akiba yenye uliweka mu mwaka ya kwanza ya chakula njo yenye itakupatia chakula mu mwaka ya kwanza ya njala. Ya pili mu mwaka ya chakula njo itakuwa ya pili mu mwaka ya njala. Ukakula na uko unatomera binakuona. Haleluya. Binakuona. Sanjala itakuya utateseka. Amen, amen. Usizarau mtu kwa sababu mwanzo yake ni ya mubaya. Kesho haujui itafanana namna gani. Itafanana namna gani? Itafanana namna gani? Nirukie point gani hapa ili kwamba ni conclure. Nikamate ya mwisho, nikamate tu hii nikwambie hivi. Le pourvoyeur est plus important que la provision. Yule ambaye anatupatia provision ni wa muhimu kushindia provision. Kuna wale ambao walipata provision ya kuruka wakaruka, lakini wakasahau yule ambaye aliwapatia nguvu ya kuruka. Nitafuta ambia motari mwa mwenye yuko hapa, hata kama karibira isemaki, lakini hawezi zarau karibira. Juu kama karibira haiko moto yako hautatembea. Kuna mtu aseme amen. Batoto bamoya banafika kwenye banauzishaka mabiju, na baba yao alikuwa anaenda babuzia mabiju. Na papa anabambia kila mtu achagule biju hapa. Mtoto wa kwanza akatola biju yenye alipenda, mtoto wa pili akatola biju yenye alipenda, lakini watatu akabakia yuko na kimya sana. Babake akamuuliza, kwa nini wewe hauchagule saa wengine? Akasema nimeshakosa nichagule aye. Juu nikatwala hapa bijou nirudie na kunyumba. Kusudi nipate ingine bijou nitakuwa obligé tena nirudie huko. Oro tumefanya voyage ya mrefu. Akamwambia papa, kama unaweza tuuzia bijoutier, mie kwangu itanifalia. Kwa sababu nikarudia na bijoutier kunyumba, kila saa nitakuwa na besoin ya bijou, nitakuwa napata bijou. Kuna mtu aseme amen. Baba yake akasema hii ni hekima ya yulu sana. Kuna wale ambao wanakimbia na mabijou wanatoka mu presence ya bijoutier. Ni saa yenye biko na maprobleme njo tena banarudia kule. Mungu ni wa muhimu kushindia vitu vyenye anakupatia. Dieu il est plus important que ses mains. Ni wa valeur kushindia mikono yake. Atakupandisha lakini panda pamoja naye. Kwa sababu kama haupande naye utaanguka vibaya. Exode chapitre 33 verset 14. Israeli biko natoka Misri banaenda Kanana, na hapa wanafika ngambo ya bahari. Banaanza ona Kanana njoo ile kule. Kisha Mungu anaita Musa juu ya mlima. Anamwambia Musa, hawa watu wanataka vuka, wanataka enda, manyumba watazijenga, chakula wataikula, mavazi wataivaa, vyote batabipata, lakini uso wangu hautaenda pamoja nao. Sitaenda nabo kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu, ni watu wenye habasiki yake. Nikaenda nabo nitabaua njiani, nikaenda nabo nitabakatakata, ninatuma malaika abasindikize, lakini mie sitaenda nabo, sitaenda nabo. Biblia inasema Musa anakielezea Israeli, anabambia Mungu amesema hataenda na nyie, atabatumia njo malaika. Wakasema tunajua habari mubaya ya malaika. Malaika alikutana na baba yetu Yakobo, juu ya kumwambia usitoke na uyanibariki, akamvunja migulu. Sasa uona tuambia siye njoo tuendane na malaika bongo yako. Kwa sababu tunajua hata kama wewe unatupiga lakini unakuwa wa Haleluya. Anakuwa wa nini? Wa rehema. Kama ni baba yako njeko unakupiga, anakupigaka lakini anajua kwenye haezi gusa. Me kama ni adui njeko nakupiga hauna bahati. Si mnajua habari yenyewe peke. Hauna nini? Hauna bahati. Mungu iko anamwambia Abraham, anamwambia Daudi aseme kwa sababu ya uaminifu wako wana wako wakafanya dhambi, nitawapiga, haiko kwa fimbo ya Mungu lakini kwa fimbo ya wanadamu. Kwa swali lingine alitafuta bambia kama wengine wanawapigaka na chuma, mimi nitakupiga na nini na hapana na mtu tuseme na karote. Kuna mtu aseme amen. Mungu anakupiga na karote, anakupiga hivi, anakupiga hivi. Haleluya. Banasema kama hauende na sie hatutatoka hapa. Kama hauende na sie hatutatoka hapa. Nitafuta ambia mtu mmoja asubuhi ya leo, provision ya kwanza yenye uko nayo besoin ili kwamba uruke ni Mungu. C'est Dieu qui est la première provision pour voler. Kama tunaruka bila yeye hatutafika mbali.
Bakasikia tutajenga, tutauza, tutafanya hivi. Mesa balisikia Mungu hatutakuwa naye, bakasema kama ni vile umwe tubakie mu desert tutesekee ndani. Ndoa uolewe, lakini usiolewe bila Mungu. Kazi uipate, lakini usiache nyuma Mungu. Usiingie mu mambo mabaya ili upate pesa, unasahau ule pourvoyeur. Yote ambayo tunaipata inakuwa ni manyongezo kwa yale ambayo pourvoyeur anatupatia. Lakini tunaye haja ni yule ambaye anapana vitu vile. Tulikuta wengi ambao wakati Mungu aliwainua wakabadilisha makanisa. Wakati Mungu aliwainua dimanche ikakuwa siku ya jogging, siku ya cross, siku ya kutembea. Na wakati wanakosa wanarudia tena kumiguu ya papa. Oh papa, nilidanganyikaka tu na shetani, lakini Mungu unione. Mungu anakuambia siku ya leo, ruka, lakini ruka naye. Ndio maana Daudi siku moja anafanya dhambi na Mungu anamwambia Daudi, nitakupiga. Daudi, nitafanya hivi. Na Mungu akamjibia Daudi, akamjibia Mungu akasema, Baba, beba yote, lakini usiniondeshe roho yako. Hallelujah. Prends tout ce que tu veux, mais ton cœur, ton esprit usiiondoshe. Mungu akubebe juu. Hallelujah. Sisikie amena yako. Mungu akubebe juu, lakini asikupandishe bila yeye. Mungu atubariki. Amen. Tutasikia baba yetu mchungaji atatuombea Mungu, na wewe utakuwa uko unajiombea. Mwambie Mungu, ninajua ya kwamba niko mudestine.